Waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Zuchu inasemekana kwamba kuna jambo ambalo amelifanya ambalo sio zuri, na kwa namna moja ama nyingine aliweza kuwapiga na kitu kizito kichwani baadhi ya watu, au sio? Na inasemekana kabisa kwamba Zuchu alifanya kama kautapeli fulani hivi kutokana na kitu ambacho kinaonekana kutokea. Sasa basi ni kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Zuchu amedanganya umma, au sio? Amedanganya umma na unaambiwa kwamba ile gari ambayo alikuwa amempatia meneja wake ina jambo lake. Sasa kana mwanzo mwisho kufahamu kitu gani ambacho kimeweza kutokea. Tunaambiwa kwamba Zuchu katika birthday ya meneja wake ni kwamba ile gari bwana ni gari ambayo ilikuwa ni ya mchongo. Sasa anaambiwa kwamba umbea kutoka kwenye app ya Mange bwana kuna inatujuza kwamba Zuchu ampa meneja wake gari ya mchongo. Ambapo anasema Kazuchu kamekaa na dai hadi na kenye kamekuwa ka mtu ka michongo. Basi bwana, si mnaikumbuka ile sherehe ya birthday party ya meneja wake Zuchu? Zuchu akajitia kumzawadia meneja wake BMW. Bwana, kumbe tulipigwa. Kitoto kile kitapeli, kumbe basi mnaambiwa ila gari aliazimwa showroom. Bracket, kumbe show na showroom wanaazimana magari. Bracket nimefungwa. Sasa afa akaandika kwamba ile gari waliazima kutoka kwenye ile car wash inaitwa Arusha Car Wash, iko karibu na Mlimani City. Yani mpaka naandika hii naongea ni gari bado iko hapo showroom haijapata mteja. Na usio bwana, jamani, kama hamniamini piteni pale Arusha Car Wash, huwa kuna madalali wa magari wako hapo. Afa kaandika hivi, what the point ya huu ujinga wa kunifanya wanapeanaga magari kumbe hakuna kitu. Mnakumbuka hata ile X6 Esma alipewa kwenye harusi yake na Msizwa, na yenyewe ilikuwa ya mchongo, ilirudishwa showroom faster. Sasa basi, hii birthday bwana, meneja ambaye ni anayejiita kwa jina, anaenda kwa jina la Doris Mziray, kama sikosei, na ni meneja wake Zuchu, ni kwamba aliweza kupokea zawadi ya gari huku akitokwa na machozi kwamba amepata gari na akawa ana enjoy, anafurahi, anaamini anachokiona kupata zawadi ya aina hiyo, gari aina ya BMW ambapo Zuchu aliweza kumpelekea kama zawadi meneja wake, na tunaona kabisa shamra shamra zilikuwa nyingi na vitu kama hivyo. Sasa ngoja nikusomee maoni ya watu waliojitokeza. Mmoja sema kwamba wewe alipewa gari kweli, msichanganye sisi na stori zenu za Mange za uongo. Mwingine sema kwamba na waliaga nini basi. Thank you dear. Unatufaa sana. Mwingine sema sasa nyie hivi wenyewe hawanaga vitu, kila kitu ni mchongo. Ukiwa na chuki jitahidi kuizuia, ndio maana hanenepi. Kama ni hivyo kwa nini awe na hiyo gari? Mwingine anasema kwamba kila mtu kila kitu Mange ajue atakufa mdomo huko chanu yule manzi. Akamaanisha kwamba atakufa mdomo ukiwa wazi. Msema huyo Zuchu kama katia ndimu hivi. Mwingine kwamba ujinga huo, unaandika ukurasa mzima. Mwingine akasema kwamba oh, nimesahau kumtagi mtu fulani. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba kuna moja ama nyingine Zuchu amefanya kama utapeli, au sio? Na kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ameumbuka sasa. Ameumbuliwa na watu ambao kwa namna moja ama nyingine ni kwamba wanazungumzia hili swala, na kwa hii inavyoonekana inaonyesha kabisa kwamba Zuchu kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ameweza kuonyesha kabisa kwamba umma kwamba ameweza kudanganya. Sasa ngoja niingie katika hii page ya meneja wa Zuchu na kuangalia kama kuna jambo gani.
Picha zilikuwa nyingi sana na nakumbuka aliweza kuweka picha na ilikuwa ni Februari 6. Februari 6, na ambapo akasema kwamba jana ilikuwa siku yangu ya furaha na kukumbuka ya siku yangu ya kuzaliwa. Sina namna ya kueleza namna gani sikutegemea kwa kila kitu kilichoandaliwa kwa ajili yangu. Zuchu, nashukuru sana kwa kunifanyia hii surprise na kunipatia hii zawadi hii ya dream car. Hakika it's because of you that I believe friendship is the most precious gift a person can give. I can never go wrong in life because I have your support. You are the best. #BFF. Sasa hii inamaanisha kwamba ilikuwa ni ndoto yake kupata gari ya BMW, au sio bwana? Na unaambiwa kwamba ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ameweza kumshukuru Zuchu kwa yote aliyomfanyia, na hatakuja siku zote hatakuja kumzingua hata siku moja. Na tunaona kuna picha nyingine ambayo ikimuonyesha akiwa na Diamond Mbosso, na akaandika kwamba thank you so much big boss and my brothers to make yesterday lighter. Also bwana, kuna watu kibao ambao waliweza kutokea katika hiyo birthday, na huyu ni meneja wake Zuchu. Lakini pia kuna picha nyingine ambazo zikimuonyesha yeye akiwa na Zuchu na akaandika gang, Zuchu pamoja na Shamila Mshangama. Haya, hawa ni watu wengine ambao ni timu yao. Sasa tunaona kuna posti nyingine nisisahau, aliandika my baby fulani, thank you for everything you done for me, na aliweza kumposti mwanadada. Kwa hiyo ndo kitu kama hicho. Kwa hiyo ilikuwa ni surprise kubwa sana na yeye mwenyewe hakutegemea. Sasa leo hii tunaambiwa kwamba hiyo gari bwana, kwa namna moja ama nyingine inasemekana kwamba ni gari ambayo inaonyesha kabisa kwamba ni ya mchongo. Imetokea showroom kule, na baada ya kutoka kule showroom ikaweza kwenda pale kupigana tu picha pamoja na video, of course kama wamekodi. Afu mwisho wa siku ngoma inarudi showroom haraka sana. Na akatolea mfano ile gari ya Esma Platnumz kwamba kama unaikumbuka vizuri, ile gari bwana ilileta mtafaruku kidogo, na hata yeye mwenyewe Esma alikuja kuweka hilo jambo sawa, kwa sababu watu washaanza kuuliza bwana, lile gari liko wapi? Ulisema kwamba tuliambiwa kwamba kuna gari ambalo ulinunuliwa, hatuoni ukipiga hata picha na vitu kama hivyo. Tunajua kabisa kwamba mtu akiwa kwenye gari kwa namna moja ama nyingine lazima atapiga picha na watu wataliona. Sasa mwisho wa siku tunaambiwa kwamba ilishindikana bwana, ile gari ilikuwa sio la kwao, ilikuwa la watu. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.